Bebi yake, niambie. Mambo bebi wangu, vipi hali? Unipendaye? Wale nashukuru, ndo natoka kazi saizi. Naelekea hapo mjengoni. Fresh sana. Niambie mapya. Ni birthday sio? Ah, sasa naijua naye, nakumbuka. Naikumbuka, sasa najua ni huu mwezi. Sasa alikuwa anataka nini yani birthday? Ah, baby wangu ataka ndege. Ndege ya abiria ama ndege yako peke yako? Yako peke yako. Ah, mashallah mtoto wewe. Ushasema, ushapata ndege. Ndege tu ama kuna lingine walitaka? Na ile dress ukanambia sio? Haya, sawa basi inshallah. Haya, sawa sawa. Sawa baby, hebu ngoja kidogo, naona kuna simu yaingia hapo. Mamangu yanipigia. Nitakupigia sawa? Hello honey. Na anaambia maskini nimeita sana simu. Ah, pole, alikuwa naongea na mjomba. Sio watoto wa mjomba sisi, hata mjomba ni mama. Niambia ndo nimetoka kazi saa hizi basi. Ndo naelekea ndani hapo. Fresh wallahi, ofu kwako. Najua mwisho wa mwezi, nilikuahidi si ndio? Ile simu yako ya macho matatu. Baby bana, jicho moja utaki kabisa. Ah, imaliza mtoto, lakini nakupenda, nitafanyaje? Ah, itabidi nikuchukulie. Inshallah, inshallah, tuombe Mungu. Kama lini hivi? Baada ya siku tufanye, nipe siku kama mbili hivi ama tatu. Nitakupigia mwenyewe uje nyumbani ule uchukue mzigo wako. So unajua nipe nikupe, nipe nikupe, mimi nakupenda sana, nipe nikupe. Ah, baby wangu utaniua mtoto. Halo. Ah, mtoto uko peke yako wewe kama sehemu ya siri. Niwe na nani tena basi? Amna bana, sikutatize. Ah, nakupenda, acha tu. Nakupenda sana. You are one in a million. Ah, usiniambie shumu basi. Sijui niweke loudspeaker ubaya kuna watu sasa nikaeka loudspeaker atakasikia nani? Haya, sawa basi inshallah. Wacha nitembee tembee maanake hivi shanifanya natembea pole pole yani. Haya basi sawa, nishasikia. Haya poa.
Oya dogo. Oya dogo. Hebu kidogo.
Kidogo vipi?
Njoo hapa kidogo, nataka nikuulize kitu.
Unajuana nini?
Si uje nikuulize kitu, mbona dogo aleta ujeuri, madogo ajuzi.
Ah, ujeuri tena? Unajuana mimi na wewe ndugu yangu?
Mimi nataka nikuulize, saa ngapi hapo?
Saa ngapi vipi sasa?
Hebu kuja hapa mara moja.
Ah, nini?
Si njoo nikuulize kitu wewe. Sasa mbona unataka kuleta ushindani?
Ah. Wewe vipi lakini? Mama.
Angalia dogo. Hebu pita, pita.
Ah.
Mbona madogo mwaitwa polepole lakini mnataka kuleta ushindani mwingi.
Sawa sawa ndugu yangu.
Niambie vipi?
Poa.
Enda wapi?
Naenda nyumbani.
Hebu kaa chini, kaa chini. Kaa chini dogo.
Namaste kaka jambazi.
Kaa chini. Naona barida bana. Sasa sikiza dogo. Sikiza.
Sawa.
Wanisikia lakini?
Nakusikia.
Wanisikia?
Nakusikia ndugu yangu.
Hapo tukisikizana utaondoka na heri, sawa? Lakini ukijifanya wajua, ujue mimi nakukata vipande vipande yani.
Haina haja tukatane, haina haja tukatane.
Sawa, ama kuoneshe testi. Dogo. Unajua ishatunisha watu wangapi? Kidole mimi nitaenda nacho.
Kaka jambazi.
Ah? Kidole mimi nitaenda nacho.
Taratibu taratibu taratibu, tunaambia unatuhitaji.
Hebu.
Mimi wala sina ushindani.
Umeweza. Saa ngapi sasa?
Saa ngapi vipi bana?
Sasa nakuuliza saa ngapi wewe?
Sawa sawa kaka jambazi, kaka jambazi.
Unakuleta ujeuri. Ah, saa ngapi?
Saa 12 jioni.
Hebu itoe niangalie mwenyewe. Wewe.
Nini?
Toa simu.
Sawa sawa.
Unataka kushindana? Toa simu. Hebu nivalisha. Valisha. Dogo, valisha saa hiyo wewe. Nikoje hapo?
Smart kama yako.
Enuka dogo, enuka. Tulia dogo, nini? Mbona unatetema?
Sawa sawa.
Wewe mgeni sio?
Si mgeni, mwenyeji maeneo haya.
Una nini kwanza mfukoni? Kwanza vitu vyote vya mfukoni wewe vitoe haraka, nataka kwenda zangu mimi. Sawa. Oya bwege, muda baba.
Mama.
Muda. Toa kila kitu ama mpaka nikwambie nikutajie ama nikuonyeshe vitendo. Oya.
Hakuna pesa ziko kwa ATM.
ATM. ATM umenipa ATM hapo.
Ngoja. Nimesahau kwenye gari.
Dogo unazingua dogo. Dogo utalaumu na.
Sikuzengui kaka jambazi, sikuzengui kaka jambazi. Wataka nini? Niambie, nishakupa simu hizo.
Password, fungua password.
Mama.
Onyeshe password dogo. Sawa, na hii. Sawa. Hebu nyoka. Nini? Unaficha vitu?
Sifichi.
Funguo pia tunaenda nazo.
Talala nje.
Tole kishati hicho mwanangu. Dogo wasafi sisi angalia, mapendeza pendeza sisi tumkaa tu hapa, hatuna kazi. Kutusaidia hamwezi mpaka mfanywe hivi. Tita baba, kijeshi. Vipi? Hichi kishati hakiwezi enda na hili baratuta. Baba dogo, maliza, nitole kijinzi.
Nataka kunifanya nini kaka jambazi?
Toa kijinzi baba, toa kijinzi, toa kijinzi, toa kijinzi.
Mama.
Toa kijinzi. Toa kijinzi baba mida.
Sawa.
Dogo toa kijinzi, toa kijinzi. Toa kijinzi. Toa kijinzi. Alafu angalia, Idi inakuja ujue, sawa? Idi inakuja.
Belt basi.
Belt ya nini? Belt ya nini? Nipe viatu baba, nipe viatu. Hivi angalia, hivi nipe viatu, malizia.
Nitayayuka nikikanyaga chini kaka jambazi.
Nipe viatu utayuka kama barafu. Ainua viatu nipe mkononi. Dogo nakuwa na dharau alafu ujue sawa. Nipe vesti hiyo. Malizia kabisa, nipe vesti. Nipe vesti, angalia. Nipe vesti.
Sasa nitaendaje nyumbani kaka?
Nipe vesti wewe, kila kitu ushatoa, unataka kushindana na watu.
Mama.
Nipe vesti hiyo. Toa vesti, toa vesti. Toa vesti. Vesti.
Mama.
Sogea huko wewe. Mtoto mzuri mzuri wewe, mtoto wa Kiswahili. Kata mauno, kata mauno.
Nini wataka kunifanya nini?
Wewe usishindane, kata mauno dogo wewe. Kata mauno, kata mauno, katika katika. Katika katika. Wewe kata mauno vizuri, katika katika. Katika katika. Katika katika. Katika katika. Katika katika. Katika katika.
Oh.
Nini mbaya bro? Nakuona wakata mauno, huna nguo, kiuno chenye kinganda hicho. Nini mbaya bro?
Ah, kuna harusi hapo ya jirani kesho kutwa hapo, kuna baikoko ndo nilikuwa nafanya mazoezi hapa. Sasa siwajua tena.
Bro, sijakawa unaanza kuwa mchawi wewe.
Ah, mchawi basi mchana huu.
Haya bana, masalama.
Yule mjomba sijui anakaba ama atakwenda kunitangazia. Ah, jamani, si aibu hizi kukatishana viuno mchana huu kweupe, kukatishana viuno. Haya, ndo salamu. Ah, bwana mwenyekiti, afadhali nimekupata. Ah, mtaa umeharibika sana. Mtaa umekuwa mbaya sana huu. Yaani sijui yani watu waibiana mchana mchana. Ah, hebu subiri kwanza babangu. Sasa wewe ndo nkuja vipi hivyo? Hata salamu pia huna. Mdude wewe vipi? Habari hizo? Ah, bwana samahani. Asalamu alaykum. Wa alaykum salam. Vipi hali? Alhamdulillah. Bwana mwenyekiti, huu mtaa walai mimi sijaupenda siku hizi. Hizi tabia zinazoendelea, tabia mbaya sana. Watu kuibiana mchana kweupe. Yaani mimi wakuibiwa mchana kweupe, jua la ng'ara. Yaani mimi najaribu kupiga kelele kimoyo moyo. Majirani, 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 majirani. Hakuna anayesikia. Sijui kama wanipangia wadudu hawa. Mimi naibiwa mimi, tutakuja bakana humu. Ah, sema kweli kama mbakwa. Mimi wakubakwa mwenyekiti? Ah, wewe kwani unalipi ubaku wewe? Wewe wanijua lakini kungewaka kabisa mtaa mzima huko kungewaka. We, mimi ni bakwe. Subutu. Hey. Kama bakwa niambie, kwani kuna shida gani? Mimi sisemi, simwambii mtu, ni siri yangu hiyo. Bwana mwenyekiti, tuheshimiane. Tuheshimiane tena tuheshimiane sana. Mimi ninakuja hapa naleta kesi zangu, wewe unaniambia mambo kubakwa. Mimi kubakwa. Hebu subiri kwanza pole pole. Tuambiane kwa utaratibu. Ehe, haya niambie kwanza mwanzo mfanywa nini? Mfanywaje? Walahi mwenyekiti, yasikitisha sana. Mchana kweupe. Mimi bana napata na muhuni kichochoroni. Kaniweka chini ya ulinzi, ana kipanga hicho kipanga sijui kakitoa wapi, kipanga kama cha nanio cha mjua Rambo. Kipanga kama cha Rambo hicho. Sijui kakitoa wapi mdude huyo. Kaniweka chini ya ulinzi. Kaniambia shika ukuta, mara sijui nitolee saa yangu nzuri mwenyewe nimenunua India Bombay. Naambiwa shike ukuta, sijui nifanye hivi viuno. Sasa tabia gani hizo kwenye mji huu yani? Ah, kweli basi mtu atakuwa umeharibika sana. Subhanallah. Kwanza kijana mwenyewe yukoje? Maana ile jambo mpaka tulichukulia hatua kali. Sasa itabidi mambo ya kutiana ndani. Hebu nielezee kijana mwenyewe yukoje? Kijana mwenyewe sijui nitakuelezea vipi, lakini sio mkubwa hivi, kijana kidogo kakondeana kondeana hivi, alafu kafuga rasta kama la kidube, alafu alikuwa amevaa vesti hiyo siku. Sasa sijui pengine ni kijana wamfahamu ama sijui, maanake mimi sijawahi kumuona. Hiyo ndo siku ya kwanza na ndo siku hiyo hiyo aloleta madhara. Huyo kijana kulingana na unavyonielezea kama nishamfahamu, sababu nishasikia sikia sana habari zake. Huyo ni mtoto wa Afande Kubus kama sikosei. Sasa kijana wangu, hebu kwanza pumzika hapa, najua una mawazo mengi, maskini mwenyewe unaibiwa vitu vyako. Hebu pumzika hapa. Sasa inshallah mimi nitayafuatilia mambo haya, mambo yamefika kwa mwenyekiti, niachie mwenyewe. Mimi ndo nitakayefuatilia kijana wangu.
Kuna mtu akupigia mzee.
Basi wewe kwa subiria simu. Sasa kitambo kweli mwanangu. Ukusikilia.
Ah, mimi nilikuwa niko hivi nachota maji hapo.
Sasa niko mtoto mzuri mashallah.
Eh, sawa jua mzee bana.
Kwa kutafutia jiko.
Inshallah, inshallah.
Ama utajitafutia.
Nitafutie mzee wangu.
Toka basi
Acha mimi nimalize issue zangu.
Basi usiende mbali kwa maana kuja masala ya.
Sawa.
Oi, halo. Kwa maisha ishakuwa ngumu. Hata simu nitasikia piga nishapiga halo.
Odi! Wenyewe huko? Wenyewe?
Nani?
Ni mimi mwenyekiti.
Ah, Peter.
Pita tena. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali?
Nashukuru ndugu yangu.
Mzima?
Wema.
Naona mpaka maski nini? Na uko kwako. Lakini maski, kweli corona baba lao.
Lazima tutii masharti na sheria.
Niambie lakini za days, do you remember me?
Nashukuru. Nakuremember sana.
Sana.
Cheki, nikuleta kiti.
Kitu wewe mwenyewe wakati ungalia jiwe. Niletee habari.
Ah, basi ndio subiri nitakuletea.
Sawa sawa.
Kama kalia acha niletea yangu.
Nikalia hiyo. Kalia.
Kalia hiyo acha.
Toba, wana moto nini? Jiwe moto.
Utasimama, utasimama.
Lawaka.
Utasimama.
Haya basi yaisha babangu.
Ah, kwenye kitu huko ndio kwenye kiti yako si hapa. Ah, ndio wageni subiri.
Hii kwa vile ndogo.
Ndio wageni. Ndio wageni. Ile mwenye nyumba. Kakaleje mwenye nyumba.
Sawa.
Eh? Ndio wageni.
Sasa na jua limewaka. Jua limewaka.
So alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Hali uko vipi huko nje? Nasemaje huko nje?
Walai nashukuru wazima wote, watoto wangu 70 wote wazima.
Mashallah. Sasa kabla tujaendelea, watu wa kinywaji gani? Kuna maji ya baridi, kuna juisi, kuna sasa unajua tena.
Bwana, sisi watu wa Yemen hujataja vitu vyetu kabisa. Sisi watu wa gahawa na tunajua tena mambo ya tende tende.
Na kahawa. Lakini sasa kawaida mpaka nikakuleta kule nyuma.
Nyuma. Kama ya nyuma basi
Ah, basi. Bako tatizo ni mjeuri na mjomba wake.
Si jeuri, mambo ya nyuma tena hapa. Sasa sikiza babangu.
Nipe.
Bana Afande Kubus. Mimi leo bana hapa ninakuja na habari mbaya.
Habari mbaya?
Habari mbaya.
Kuna kifo?
Sio habari za kifo, kwani unaona nakuja na sanda nini?
Ah, habari mbaya ipi habari mbaya?
Bana, habari mbaya kuhusu huyu mwanao huyu. Huyu Kubus Junior huyu. Kila siku pale kwangu watu, kila siku malalamishi kwa furika kwangu kama ambaye kuna karamu. Kila siku story ni zake tu. Juzi basi sijakupa. Juzi alikwenda kumwibia sijui nani hapo, mtoto wa mbunge gani hapo. We, kuliwaka hapo kwangu. Vurugu tu, sijui anamuibia nguo, sijui mwenyewe akuja hapo kelele, asema sijui akapandishwa na viuno. Yaani sielewi kabisa huyu mtoto wako sijui ataka nini. Ndio nikasema bana, kwa vile wewe ni mzee mwenzangu, tumejuana kutoka kitambo, nikufate nije nikuelezee hizi habari za mwanayo, alafu tutajua tutafanyaje kama mzee mwenzangu.
Nilijua hakuna kipya. Ilikuwa tu uje na hiyo nilikuwa mwenyekiti. Nyinyi mwasikia mwanangu, hizi ni hasa nasema wale kijiji umbea umbea umbea. Mwanangu mwenyewe juzi tu anatoka Saudi mwanangu, ankuja na kitikifua, six pack. Ishakuwa sasa hiyo ni hasa mweza kumtia mwanangu. Yaani mwanangu hawezi bembea hata kwenye hii mji. Eh? Eh? Mwenyekiti. Okay, alikuibia wewe ama alibia nani?
Ni watu bana. Yaani nishakwambia kwa hakuniibia mimi, lakini kaibia mtu mwingine, lakini ilikuwa ni hasad alikuwa muhusudu. Kwa kipi huyo mwanao tumuhusudu sisi?
Mwenyekiti, hebu subiri mwanzo. Una mtoto wewe?
Mtoto mimi sina, sijajaliwa kupata mtoto. Haya mtoto yahusika vipi hapa?
Hiyo ni wivu. Hiyo ni wivu. Wivu ni mbaya. Kwenye kizungu jealousy. Kwenye mabano depression. Depression.
Jamani, jamani, jamani. Ngoja kwanza simame. Yaani mwenyekiti, mimi ukiniangalia kuanzia juu, ewe, kuanzia chini mpaka juu, mimi nakaa na wivu kweli. Hebu niangalie kijana nilivyo na sexy leg, mwenyekiti.
Mimi nina wivu kweli ndugu yangu? Yaani leo wewe kuniambia mimi nina wivu, mwenyekiti mimi leo nadhani nina wivu. Jamani, dunia tumefikishana hapa lakini watu bana.
Mwenyekiti, tafadhali tuheshimiane. Mambo kuja hapa kwangu kuniambia oh, mwanangu sijui hivi, mwanangu oh sijui vile, sijui mwanangu oh vile, sijui. Sitaki. Sitaki. Narudia tena nikisema in capital letters. Sitaki. Sawa mwenyekiti.
Mama,
Shikamoo baba.
Oyo.
Salamu.
Salamu.
Nisaidie na nataka niende hivi kidogo bana, shughuli shughuli napigiwa simu.
Mwanangu wewe wapiga dili kibao bado ataka hii.
Nataka nauli tu.
Yapi kwenda wapi?
Ha?
Wapi?
Nataka nikapate mzigo. Nikija utafurahi wewe, unajua siwezi ku let down mzee wangu. Mimi ndio maana nakupendea hivyo. Achana na wachawi wengine. Shukrani mzee.
Mwenyekiti, mwambie mwenyewe.
umemwona?
Mwenyekiti, huyo apita hujamwambia lolote. Hiyo mbea ndo sitaki. Mara nyingine kama una la maana kuja kuniambia, usije kwangu. Sawa mwenyekiti? Ondoka. Mwenyekiti ondoka.
Sawa babangu, mimi naondoka, lakini kitakachomtokea mwanayo, narudia tena, kitakachomtokea mwanayo tusilaumiane.
Mwenyekiti mkware tuna hiyo wimbo kwa taarifa yako, mwanangu ashaaga, mwanangu ashaaga. Hakuna lolote utamfanyia mwanangu nakwambia.
Ni mkware mimi.
Ndio wewe mkware.
Haya.
Nenda zako bana. Nenda. Mwanangu wangu hapa shida kumwambia, ashaondoka ajifanya mikware ati kitamtokea. Nimtokee nini? Mwanangu ashaaga kwa taarifa yake namwambia. Hiyo uchawi yake naisikiaga tunaisikiaga, lakini kwa mwanangu amkuti lolote. Nashasema. Unajua tena.
Sijui basi kama shakwenda shafika mbali, maana huko ndo shatimuliwa, lakini sijui kanituma nani mimi umbea huu. Haya, shaleta umbea. Hey, yanifika kunifika sasa, nasubiriwa huko. Takuwaje lakini? Umbea nao. Sasa kazi nitaendaje sasa nyumbani, nitafikaje fikaje mimi? Haya lakini itatarazaki, tafanyaje? Oh, alhamdulillah, na save tu, kwa bado kidogo. Bado hiki tu. Mama. Oh, toba.
Mzee wa mtaa. Habari.
Nzuri nzuri babangu. Karibu. Karibu nyumbani. Ewe hata nyumbani. Karibu tukae.
Wanikumbuka?
I remember you.
Remember me?
Yes.
Nakuona pale nikimbia nikimbia, umeona?
No, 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 my friend.
Umeniona ama ndio uniona sasa?
Nakuona sahihi mimi hivi.
Sasa leo umekuja, leo umekuja kwa mdingi wangu, nimekusikia yote ulikuwa ukiongea. Kwa mdingi wangu leo kwa umekuja fanya nini?
Mimi huyo.
Ina maana mimi sikujui, nikuektie.
Nimevaa hivi hivi.
Nikuektie?
Babangu, taratibu.
Mzee bana, mimi shia kukosea heshima.
Bado hujawahi.
Kwa nini utoke uje kwa mzee wangu? Na ule mzee ana pressure, sitaki maneno yote pale. Umekuja nasikia oh, mwanako sio anavuta bangi, mwanako muone. Umeniona mimi nikifanya uni wote?
Umeniona mimi nikifanya uni wote? Ha?
Tulia babangu, mama.
Wazee kama nyinyi ndio tunawatafuta. Umeniona mimi nikifanya uni wote?
Aya.
Mjinga, leo hujabeba kitu? Ha?
Ngoja, ngoja nakupa mwenyewe, nakupa mwenyewe.
Toa.
Sawa sawa babangu. Ah, simu yangu naipenda. Niruhusu basi nishumu mara mwisho. Haya.
Siku nyingine, siku nyingine mzee. Siku nyingine.
Toba toba.
Siku nyingine.
Toba.
Heshima iwekwe, sawa?
Mama,
Mimi naambia huu mtaa huu mpaka munijue mimi ni nani. Nitawabuli sana.
Mama. Ah.
Mama.
Wengine bana. Mama. Aya. Ah. Wala dhiki zingine. Njoo njoo babangu, sasa una pesa, na pesa, na pesa babangu, njoo kwa hisani yako. Kwa hisani yako, njoo. Njoo. Njoo.
Kumbe heshima imekuwa.
Babangu, ngusubiri nikupe na pesa. Puzi sana. Haya, niambie.
Handsome.
Halo, mtoto.
Warere.
Ai.
Jamani buda handsome wewe.
Ah.
Six pack.
Ai. Ah. Swajitia wajua eh. Haya, haya sema sasa wataka nini tena?
Mzee. Mvulie kikoi jamani.
Nikuvulie kikoi.
Mvulie hicho kikoi.
Kikoi. Utakiweza kikoi?
Nakipenda.
Da yako ni hiyo. Manina eh. Ngoja tankuondokee.
Ataka tena zabibu, amekumbuka utamu, hata kama ametubu kupata tena haramu. Leo tena tentere. Halo dadi. Warere. Halo. Mpe tano basi. Ah, jamani, dadi uko smart. Nani akuromba chini? Mambo ya London cut hayo. Daddy. Daddy. 50 yako ninakuletea. Nakosa lollipop.
Wewe bado kuna sigara wewe?
Ni hata ninakosa lollipop, ha? Ha? Mzee baba nakupenda. Hello.
Mwenyekiti. Hamna mwingine mwenyekiti. Mwenyekiti alitoka hapa na mikware zake, oh, nitamuonesha, nitamuonesha. Hai, kama kweli amemuonesha mwenyekiti. Lakini kijikofia kile kilifanya msukamsa salawati. Lakini mshirikina nambari moja. Mtihani kweli ndugu yangu. Mwenyekiti nafuata kule kule, lazima nipate. Mwenyekiti haiwezekani haribie mwanangu mwenyekiti. Mwanangu leo kujigeuza kitumbua. Ah, la haula wala quwwata illa billah. Mambo gani mwenyekiti? Mambo gani mwenyekiti? Mtoto sio riski. Mtoto maji ya tamu. Mtoto anaambia mzee baba nakupenda. Mtoto alemba. Mtoto la haula wala quwwata illa billah mwenyekiti. Mwenyekiti. Hodi. Mwenyekiti. Karibu. Mwenyekiti.
Nani tena mchana?
Aha! Nilijua tu mtakuja. Hapa ito masjidi mtarejea.
Mwenyekiti. Mwenyekiti. Mbona tufanye leo mwenyekiti?
Vipi?
Mwanangu
Subiri kwanza. Nisema salamu.
Samahani. Asalamu alaykum mwenyekiti.
Wa alaykum salam.
Mwenyekiti, mbona tufanye leo mwenyekiti? Yaani mwanangu akuja nyumbani. Mzee baba nakupenda. Mzee baba nakupenda. Nashindwa kwa nini mwenyekiti?
Jamani, jamani. Watu bwana, semaje?
Mzee baba nakupenda. Mzee baba nakupenda. Mambo gani hayo mwenyekiti? Mambo gani mwenyekiti? Eh? Mwenyekiti, chonde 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 chonde, niko chini ya mguu wako mwenyekiti. Samehe mwenyekiti. Sina mandugu. Miaka mingi tunajuana mwenyekiti. Tafadhali mwenyekiti. Tafadhali. Nakuomba mwenyekiti. Tafadhali mwenyekiti. Niko chini ya mguu wako mwenyekiti. Nakuomba mwenyekiti.
Msamehe mwanangu. Tufanye yale mwanangu. Yaani mwanangu hata mende akiona anaruka. Mambo gani mwenyekiti?
Hebu subiri kwanza. Simama kwanza.
Lakini msamehe mwenyekiti.
Simama, simama kwanza. Punguza jazba. Nisikize mimi. Si umekuja kwangu?
Sawa.
Mimi sio kama wewe, mimi nilikuja kwako ukanifukuza, lakini tulia nikuonyesha hekima yangu. Nilikuja kwako ukanipa mawe nikalia, na wewe leo ukalia mageleni yani.
Mwenyekiti. Oh.
Bismillah. Nasema mtoto wako asema mzee baba nakupenda.
Nashangaa inaanza lini hiyo?
Ungemwambia pia mzee baba nakupenda pia, kwani kumeharibika nini?
Mwenyekiti, tuache mambo yetu.
Subiri. Kwanza wakati nikija kwako nikikuelezea stori za kijana wako anavyofanyia watu, si ilikuwa basi wewe kimbelembele kama mkia wa mbele, basi wewe mwenyekiti toka kwangu sijui nini, ukatuona watu hatuna maana. Sasa hivi mpatikana na tena, nilikwambia kipatikana matatizo simtafute, leo ngoja kwangu ufanye nini?
Sio mwenyekiti, tusameane, tusameane.
Tusemeana nini?
Tusameane mwenyekiti. Hizo vitu za kuaga, vitu huaga hizo. Kweli tunakosea, lakini alikuwa kuchukulia nini mwenyekiti? Ndio kwa kufanya mtu mwanangu akufanya hivi.
Unajua kilichotokea kwanza huko?
Sijajua, labda unieleze.
Natoka hapo kwako tu leo asubuhi, natoka hapo kwako tu. Kumbe nione ngoja mbele. Mimi mwenyekiti kwa kupigwa mitama hadharani, watu waniangalie mimi mwenyekiti napigwa mitama. Mwenyekiti mimi nikarushwa, sijui kulikuwa na swimming pool hapo, bonge la bahari.
Juu kusema kweli naona na kofia na kuja nayo. Sijui kama ndio hiyo kuna kofia.
Si nilikuja nayo kwako kuonana nayo. Simu kachukua, miwani yangu kachukua, mimi hapa hata sikuoni.
Hizo kuna kwa maana
Naangalia tu kuona sikuoni, miwani yangu kachukua.
sijui kama ndio hizi, kwa maana kuna vitu namnyang'anya hii na hii na unaona.
Mimi sijui kwa sababu sioni hapa nilipo.
Mwenyekiti, bwana tufanye hivyo mwenyekiti.
Ah, si tunafanyana hivyo.
Lakini kofia ndio kuja nayo.
Subiri kwanza, subiri. Sawa? Mimi nikija kwako niko nalalamisha mtoto wako. Ulikubali kunisikiza kabisa?
Nakubali sikubali kukusikiza.
Nikakwambia nini mtoto wako ukipatikana matatizo?
Nisikutafute.
Si kila siku yadhulumu watu, kwa nini mtoto wako dhulumu watu kila siku? Yeye anakuwa yeye tu kila siku midomoni mwa watu tu.
Lakini mwenyekiti msamehe, nitaenda nitamkalisha chini, nitamzungumzisha. Hapo itakuwa sawa mwenyekiti. Tusameheane, tufanyane hivyo. Sisi ndio kwa siku nyingi.
Nilipofanya nini? Ngoja nikuoneshe. Fulana yangu hii hapa. Ngoja hata nikuoneshe huko utaona. Ndivyo kwenye bahari. Yote ni mwanayo huyu aliyoyafanya. Kisha mkuja tu hapa rahisi rahisi tu kusamehe. Na kusamehe vipi kwa mfano?
Mwenyekiti ni mtu mzima aenda kupiga paka magoti mwenyekiti, wewe usinisamehe.
Maana yake mimi mtu nusu hapa.
Sijasema wewe ni mtu nusu. Mwenyekiti, angalia, niheshimu na umri wangu. Tusameheane mwenyekiti. Mwenyekiti tusameheane. Watu tusameheane mwenyekiti. Kama ni hizi ndio vitu angalia, hizi ndio tunampokonya. Sio kama ndio hizi.
Haya kusameheana mimi nitafikiria.
Mwenyekiti usifanyane hivyo mwenyekiti bana. Nakupeleka kule nyuma kwenye kahawa alafu tutazungumza hiyo utajua vile tutaimaliza.
Sema la kweli huyu kijana huyu, hiyo adabu naona inamtosha hiyo.
Mwenyekiti bana kidume kama ule bana mwenyekiti bana tufanyana hivyo mwenyekiti bana mwenyekiti. Mwenyekiti tafadhali.
Yaani kumbe hivi alivyonifanyia mimi ndo anapofanyia watu.
Mwenyekiti tafadhali. Ama ndio tuna kupiga magoti mwenyekiti.
Utapigaje magoti?
Sasa sina msamaha mwenyekiti, watu sameheana mwenyekiti. Kweli kosa imetokea. Na kosa sio kosa, kurudia kosa ndio kosa mwenyekiti.
Sasa ndio wajua si?
Nisame basi mwenyekiti. Msame mwanangu na unisamehe mimi mwenyekiti.
Sasa mimi kama mwenyekiti na kama mtu mzima, acha nitumie hekima yangu. Nimekubali kumsamehe na kumsamehe mwanayo, lakini kwa masharti.
Niko tayari mwenyekiti, lakini kwa masharti gani hiyo mwenyekiti?
Kwanza yaani uko tayari kwa masharti?
Niko tayari mwenyekiti.
Una hakika uko tayari kwa masharti?
Niko tayari mwenyekiti. Mwenyekiti, shika vitu zako. Shika vitu zako mwenyekiti.
Punguza jaza.
Mbona mwenyekiti apigana tena wa kibare mwenyekiti?
Pole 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 pole.
Kwa hiyo
Nimesema uko tayari kwa masharti.
kwa masharti yenyewe mwenyekiti.
Uko nje. Wenzako mimi Na wale wengine wote walikuja kumlalamikia ndio wanavyoumia hivi.
Mwenyekiti basi mponye mwanangu kama shaka shaka. Pole pole mwanangu.
Pole. Sijamaliza kwanza. Sijamaliza.
Bado kuna masharti mengine?
Simama.
Mwenyekiti, masharti mengine?
Subiri sasa nikupe dawa.
Mwanangu anafanya watu hivi. Mwanangu kidogo. Mwenyekiti.
Sasa babangu, hii dawa hii nayokupa, ukifika utampulizia kwenye sura. Umesikiaje lakini?
Kama ndivyo mwanangu, no.
Basi ndivyo wanavyofanyia watu. Siku ile nikija kwako nikikuelezea, ndivyo wanavyofanyia watu.
Samahani mwenyekiti, samahani.
Hii dawa ukifika utampulizia kwenye sura, kisha atarudi kwa sawa mwanawe kama alivyokuwa. Lakini akirudia tena, nasema tena, akifanya nini?
Narudia tena.
Akirudia tena, safari nitamtoa maziwa.
Usifanye mwenyekiti. Nashukuru sana mzee mwenyekiti.
Sawa, waweza kwenda.
Nadhani. Asante mwenyekiti.
Karibu, karibu sana.
Chochote?
Sitaki chochote.
Asante mwenyekiti.
Watu bwana.
Kibabe! Kibabe!
Yes, daddy. Daddy, by the way, nabadilisha jina. Badala ya Kibabe nataka kuitwa Kipee.
Wacha mambo yako wewe, kaa hapa kwanza, kaa hapa.
Ah, mtakaje hapa?
Nakwambia kaa hapa.
Nini daddy?
Subiri.
Nini jamani?
Subiri. Ama niwache.
Sasa unaambia nini nitajuaje?
Wao wafurika hivi sio? Subiri nakwambia, tulia. Sijui chafanya. Acha tuaminie.
Dawa nini jamani?
Mzee vipi? Ha? Mzee vipi? Ha?
Alhamdulillah.
Kuna nini?
Subiri, tulia. Alhamdulillah. Kibabe.
Vipi mzee, kuna nini? Sielewi.
Alhamdulillah.
Mzee anizingua, kuna nini?
Siamini. Lakini kuna watu wachawi kwa hii dunia ya Mungu. Allahu Akbar.
Wachai?
Allahu Akbar.
Mzee niambia kuna nini? Mimi na michongo bana.
Sikiza mwanangu. Nakwenda kulingana na hii kijiji vile naona saizi mwanangu, nafaa nikurishe kwenye hii kijiji. Sile ile passport yako iko?
Iko, mimi mwenyewe nimechoka kukaa hapa bana. Mimi nataka niende zangu, napagawa.
Nafaa kufanya fikra mwanangu. Nikupeleke Mwangani.
Takuwa umeweza. Dadi, niache nikamalizie kwa.
Hakuna kutoka tena mwanangu. Mjitama ishakuwa mbaya. Mjitama wa uwivu, hasad, kila kitu shakitiri katika hii mjitama ndugu yangu. Mwanangu.
Naam dadi.
Wow. Mshageuzwa mwanangu. Washakufanya wewe mtoto sio riski. Mtoto maji ya tamu.
Mimi dadi.
Nakwambia ulikuwa remba. Omba kitumbua mwanangu. Laini. Mwanangu kwanza nikuulizeje? Unajua mimi siku zote nakuwa nawe kwenye hiki kipindi, lakini sijui kwa ufanya gadili gani. Unafanya gadili gani mwanangu? Usinifiche. Mimi ni mzee wako na kila kitu na itabaki siri yangu na wewe. Niambie.
Kweli dadi bana, kulingana na hali ya maisha, mimi nimeamua kuingia kwenye michezo mibaya, kupokonya watu pesa, hizi kazi za vijana kwa ajili sina pesa na nataka kung'ara, vitu kama hivyo umeona. Lakini kwa hiyo nielezea dadi, mimi naona ni bora unitafutie kazi ama unipeleke pale kwingine cause so ni tamani ya kukaa kwenye mtaa na sina pesa za kuishi, sina pesa za maisha za kujiendeleza. Napata shida dadi, sikupenda kwangu na sitarudia tena.
Usilie mwanangu, usilie, usilie. Usilie mwanangu, tulia, tulia, subiri, subiri. Nakwambiaje mwanangu, fanya hivi sasa. Sawa. Hizi nywele nataka uende uzikate.
Sawa dadi.
Nataka uwe mtoto bora. Rudi katika ibada.
Tutakuwa tutafanya mbili tatu kutafutia riski hapo, nataka kusafirisha uende zako Mwangano, unasemaje?
Nitafurahi dadi, nitafurahi. Mimi nageuza, mimi nakuwa msichana mimi.
Nakwambia, lakini sasa usilie, ndio ishatokea, kutokea ishatokea, lakini alhamdulillah usharudi vizuri. Sijui kama mjitama inajua ama haijui, lakini inshallah ukikuona umerudi kirijali, mambo itakuwa sawa, unasemaje?
Mimi sitoki nje mpaka safari yangu iwe.
Lakini ama nikupeleke kwa mdogo.
Ama nipeleke kwa mama mdogo nikakae.
Sawa, uko sio?
Mange mtaani mimi sasa hii wameniharibia CV yangu. Mimi nakuwa mwanamke wakati mimi muuni dadi, mimi muuni.
Acha mambo sasa tena mambo haya, mambo tuache.
Nimeacha sasa.
Nywele kata.
Nitakata.
Sawa. Rudi kwa mtu mzuri, sawa?
Ndio dadi.
Utanifurahisha. Ile kidogo tutapata tutakuwa tukula. Japokuwa hata kama ni ugali na dagaa, tukutisikia halali tutakuwa nzuri upande wetu inshallah. Na hiyo ina baraka kushinda hiyo ya haramu.
Inshallah. Nimekubali dadi, nimekubali.
Ushaona? Sasa tatizo hata sijui kama uliharibiwa hiyo wakati ulishafanywa ile maabashi, hata sijui kama uliharibiwa mwanangu. Wewe rijal mwanangu, ona kwenye kiona. Unkosa nini? Wapendeza. Ha? Sawa.
Dadi, niache niende ndani nikapumzike.
Sawa mwanangu, kuwa na subra kila kitu kwa sawa. Kisha utarudi katika ibada lakini inshallah.
Ndio dadi, nimeamua nitarudi katika ibada. Nimeacha vitu vyote nilikuwa nafanya, stimu nilikuwa natumia, sasa nitakuwa mtu wa Mungu, nisubiri safari mimi nitafute riziki ya halali. Shukrani mzee wangu kunisaidia kwa kuniregesha kwa hali niliyokuwa nayo.
Inshallah nakuombea. Inshallah nakuombea. Au sijali, wewe mwanangu bana, wewe mwanangu. Aibu ilikuwa sote bana kwetu, si unajua tena.
Nafurahi sana dadi.
Aibu ilikuwa sawa mwanangu. Sijali, sawa. Utakuwa sawa mwanangu. Tuanze ndani na kutafutia ndani, au sio?
Hamna kitu na usinizoe.
Ah, usinizoe, hamna kitu kama vipi usinikompe. Mtoto yule alipodai she's my only, lakini nakuwa na mapenzi ya moyoni, ni fix tu na njonjo za usoni, huni eti na mapenzi ya kisomi, lavidavi la kiteja na siponi, sikujua kikulacho kinguoni, mapenzi ya real minaona tu ndotoni.